Lengo fulani nilikuwa nalenga.
Au sio bwana?
Yeah.
Lakini hujaacha muziki.
Sijaacha kwa sababu mziki hela iko mpaka sasa bado napigiwa, yani bado mziki unanihitaji, bado mziki unanitaka. Mimi mwenyewe ndo kambe nimelegeza legeza, lakini bado mziki unani, hela zinakuja tu.
Eh. Eh bwana.
Yeah.
Kwa msanii ambaye ndo anachipukia sasa hivi maybe yani in other words it's like unaambia msanii kama hana pesa achane na muziki.
Msanii mziki ni biashara kama biashara nyingine.
Eh.
Wewe ni blogger, sawa?
Yeah.
Kama huna ile kamera huwezi kunishoot.
Of course.
Ile kamera ni pesa ngapi?
Ah, malaki kadhaa.
Laki kadhaa. Kwa mtu ambaye hajawahi ona hata laki, hata 50,000 yakaaje, atafanyaje na yeye ni blogger? Yataka kublog.
Kipengee.
Sijui kama unanielewa.
Na
So yes, mtu unataka lakini huna uwezo. Tafuta vitu vingine, fanya, ekeza kwenye kile kitu unapenda. Sisi tukianza mziki, mimi nakumbuka nishawahi fanya kazi ya mjengo. Naenda studio lakini nafanya mjengo.
mjengo.
Wale watu wananijua pale Mwandoni nauza maji, naenda studio kwa K-Shot. Mimi hata kurekodi ilibidi ni maana kwa ilikuwa na rekodi kwa mwaka, na rekodi nyimbo nikiwa na Escobar mwaka mzima tu rekodi nyimbo moja. Na kurekodi wakati huo nyimbo ilikuwa shilingi 5,000 tu.
Kwa K-Shot.
Lakini tulikuwa tuwachanga mwaka mzima.
Eh, lakini kama pesa ilikuwa pesa kubwa sana kwa 5,000 hivi.
Yes. Umenelewa? Lakini tulikuwa tunachanga, unachanga mpaka inafika, unafanya vibarua. Lakini sasa hivi wasanii wa sasa hawezi kutaka kufanya kazi zingine. Msanii wa sasa hawezi taka kuonekana yupiga bati, yo feri feri feri, hawezi taka. Kwa sababu inashusha brand. Brand gani na wewe mwenyewe bado hujafika kule kwa brand. So mimi kitu naweza sema yes, tunapenda mziki lakini mziki unataka hela. Tutoke huko nje tuchakarike, tutafute kazi kama mziki bado haujakuletea hela, hakuna cha brand. Changamka, tafuta njia za kujipatia kipato. That's why unaona watu wengi mziki unakataa, wanaenda kuwa depressed and all that. Kwa sababu gani? Ameweka hope yote pale kwenye mziki na hana capital. Huwezi fungua biashara bila capital, boss.
Ah, ngumu.
Hiyo utakuwa unaota. Unataka kufungua duka la nguo.
Ah.
Ana duka la nguo. Unataka kufungua duka la nguo, huna hela ya kwenda kuchukua mzigo.
Nataka duka la nguo.
Sasa unataka kufungua duka la nguo, wataka. Huwezi sema niko na duka la nguo. Huna duka la nguo na huna hela, huna mali.
Una hela. Taji. Mama mali.
Unanielewa? So ni kama hivyo, ni kwamba ni biashara na kila biashara inahitaji capital.
Eh, bwana.
Yeah.
Sasa hiyo unajua na
Na hiyo capital pole. Na capital ama uwekezaji inatokeaga kwenye hizo ma record labels, umeelewa? Sasa huku kwetu hakuna msanii, unajipigania mwenyewe. Ukiangalia sehemu zingine ama mahali kwingi, msanii hata ndio yataka kutoka tayari kuna mtu ambaye anaekeza. Umeelewa? Anataka kwenda kushoot video, hela hii, anataka kwenda kufanya nini, anataka kuvaa. Huku kwetu msanii anafanya kila kitu. Alafu on top of it unatoa video yako, umechanga mwaka mzima unapata views 2000.
miaka 5.
YouTube haikulipi. Lazima utaitwa mvivu tu, lazima utaitwa mzembe. Hapo kidogo mtaelewa, lakini kwa miadarati jamani, tuache miadarati. Wengi sana wanatumia.
Au sio bwana?
Yasema betri linkwisha ule.
Hivi ngoja bet.
Yasema betri linkwisha.
Lakini ina blink. Inabidi ina itamaliza. Ngoja Susu.
Usiedit hiyo na yachapo hapo ndani.
Tutaacha tulia.
Tuendelee.
Susu, hela yako kubwa ushaitoa YouTube ni kama shilingi ngapi?
YouTube.
Eh, hela kubwa zaidi.
Kama elfu, kuna mwezi nilipata, kuna mwezi huko nyuma. In fact, pesa yangu ya msingi wa kuanzia nyumba nilichanganya na pesa kutoka kwa YouTube pia. Nilipata kama 60,000 hapo hivi. Mimi kuna time ilikuwa kila mwezi mimi napata hela ya YouTube 20,000, 30,000, 10,000, 15,000. Nilikuwa napata hela kila mwezi YouTube ilikuwa napata hela.
Ah, basi uko vizuri. Lakini ile kubwa kabisa.
Skiza tune, kuna time nilikuwa napiga kila mwezi 30,000, 40,000. Skiza tune, ring back tones.
Wow. Eh, nakusoma.
Sijui kama unanielewa. Boomplay kuna time kila baada ya miezi miwili mitatu nilikuwa napata pale 60, pale 70. So mziki uko na hela ukifanya bidii na ukiwa creative.
Au sio bwana?
Na basi nisiwavunje moyo. Unaweza anza mahali popote. Kuna nyimbo zinahit bila hata video, bila nini, audio peke yake. Nina depend na kile kitu wewe mwenyewe unataka na creativity yako na moyo wako, how una push mziki wako vipi.
Au sio? Au sio bwana?
Yeah.
Sasa kuna mahali umetaja kuhusiana na record label hapo za muziki. Sasa hivi tumeona stories zimekuwa mingi sana. Watu wanaachana na malebo zao kadhaa, nadhani umejionea. Wengine sijui wameitwa chumbani, vitu kama hizo. Labda kwa upande wa Susumila hivi, katika journey yako ya music Ushapitia hali kama hiyo kweli? Ya kwamba ati Susumila ambiwa cheki njoo nyumbani tu tupige story. Unajua mwanadamu ndo sijui
Yategemea sasa, yategemea na akili yako. Kwani wewe tu ukiitwa chumbani ulikuwa wafikiria nini? Kwa hiyo mbona umefikiria mambo mengine? Si kwani sezi jamaa zinaambia hebu njoo kidogo Susumila hapa.
Chumbani.
Eh.
Chumbani.
Sijawahi tokezea though akili watu wanafikiria vitu tofauti tofauti.
Ni mentality tu.
Yeah, I don't know. Haijawahi nitokezea, so sijawahi fikiria kitu kama hicho.
Au sio bwana?
Yeah.
Ngoma ya Warembo Mombasa na Sonona ndo ngoma ambazo zimempa Susumila, yani naongelea recognition kubwa nje ya si hapa nchini, but nje ya nchi baada ya kufanya na Mbosso na Lava Lava. Lakini ikaja katokea kwamba zile ngoma ni kama Susu hata hazioni, zinakula pesa kwa, lakini si kwa Susumila direct. Hiyo inakaaje?
Inategemea na maelewano. Unaona kama Boomplay, niliweka hizo ngoma Boomplay, niliweka hizo ngoma Ringback ni zangu, niliweka ngoma Mdundo.
Naam. Yeah.
Sasa hivi vile kumekuja ma distribution companies, sasa hii ndio tunaanza sasa kuingiza pia kwenye hizi platform zingine.
Yeah.
So unaenda kwa platform unakuta kuna mtu aliweka huko, unaona vitu kama hivyo, so unaanza kupigana pigana kujaribu kuitoa vitu kama hivyo.
Oh.
So ni vitu vya kawaida kwa sababu watu hawaongei, but kuna piracy nyingi sana kwenye digital platforms.
Oh, okay.
Naweza enda pale nikute Tizo aliweka ngoma yangu. Yeah.
Kulia hela tu.
Yes, but tunajaribu kuzitoa, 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 una report, una strike vitu kama hivyo, so that whatever iko kwenye digital platform zote ziwe ni zile ambazo wewe ndo umeweka. Kwa sababu ni market mpya, ni revenue platform mpya, so kidogo iko na challenges, but so far so good.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Yeah.
Legacy ya Susumila kwa mziki maybe sasa ushaifikiria, unajua ni vitu umeshaifanya mwanzoni huko. Kuna watu sasa wanaweza amua kama juzi Alikiba alipiga 20 years of Alikiba na vitu kama hizo, na kaja akanotice baadhi ya wasanii kama kuna vipaji vya wameviona kwa ile tuseme mashabiki na wengine hata kwa collab on the spot. Maybe kupata Susumila imeshafika kufanya kitu kama hicho. Maybe miaka 5 10 ya Susumila aandae concert yake, vitu kama hizo.
20 ishafika 20, pengine nitaika 30.
30 years of Susumila.
Haina mpangilio. So hata Alikiba alikaa 20 years ndo akafanya. Na hiyo 20 years ni ile kwamba alikuja kwa limelight.
Yeah. Yeah.
So mimi kuja kwa limelight was 2007 mpaka sasa bado sijafikisha 20 years. So maybe 20 years naweza fanya.
Au sio bwana?
Inshallah.
Yeah. Ongea na wasanii wa Mombasa.
So na Mombasa. Sabato amesema mwache mihadarati, mwache muguka.
Oe, Tizo Media, Tizo leo. Mimi nasema jamaa, mwache mihadarati kulingana na sababu amesema na Susumila pia amekubali mwenyewe kwamba ni kweli. Tumesha basi wawili watatu. Tumeshinda ama ameshawashuhudia.
Mwajua wote apart from mimi.
Oh, so ngoja, ngoja, ngoja. Apart from wewe.
Apart from mimi na KO. Wengine wote.
Kiongozi wao ni nani?
Kiongozi wa pia Kidis hali muguka.
Kwa hivyo mbali na KO,
Kelechi nilimwona kila muguka sidhani.
Kelechi zi.
Hali pia Eko pia hali muguka.
Eko pia hali, eko pia hali.
Okay, kuna wengine awali.
Oh.
Mimi na wenzangu kidogo, lakini wengi wanakula muguka mbaya.
Kiongozi wao ni rafiki yako.
Nani?
Lezi mtaja tu, lakini acha tuasiri kwa leo lakini
Adrasa, adrasa, adrasa.
Address. Osabato.
We.
Oe, big up jamaa, lakini nasemaje Susu mazee, asante kwa muda wako mfupi huu. All the best mzee baba.
Pamoja sana.
Naamini kwamba Kilifi huko utafanya maajabu.
Mbona mmeng'ang'ana Kilifi jamanini? Mimi ni Mkenya. Kwaherini.
Sio Mkenya sana lakini unajua Kilifi kule
Kwaherini jamaa. Oe, bye bye.